Guys, today also we are interested to have a new visitor. But before we start our conversation, ensure you subscribe, you like and comment, and you can also share to your friends at least to support our JM Show YouTube channel. So our guest today, I don't know what she's having for us, but she's going to introduce herself to us so that we can start the interview.
So I'm Triza, nasomea Meru University, doing Bachelor of Education Arts, Business Geography.
Wow.
Yeah, arts.
Education, arts, business. Wewe ni mwalimu.
Yeah, mimi ni mwalimu.
So umetwanga twanga ma psychology hapo kidogo kidogo.
Siku zote.
Wow.
Siku zombo.
So hata ukipewa character development ushapitia, si ndio?
Hey, manze huku nje.
Yeah, so before we start our conversation, are you dating from the beginning now?
Currently, I'm not dating.
You're not dating?
Bado na heal.
Bado na hii kwani
Bado na heal.
we
Niko baya huko nje.
mbona watu wengi wamekuja kwa show wananiambia bado wako na ni kuheal tu, ni kuheal tu.
Eh,
Kwani mnavunjwa vunjwa kila time kila time, hakuna siku yenye mnaponea
hadi tunashindwa like kwani huku nje hakuna watu, like hakuna watu loyal ama sijui imekuwa ka trend.
Ka trend.
Imekuwa ka trend like ukidate tu unavunjwa.
Oh, yeah.
Mm.
Na sasa huyu mwenye anavunja yeye mbona asivunjwe? Unajua hiyo ndio swali.
Pia maybe amevunjwa na kuja na revenge.
Oh. Now, you said you have a story to tell, and we are eagerly waiting for that story.
Eh, mm, mm.
Now, how did it start?
I was dating this man. We met on February. Hiyo day nakumbuka nilikuwa naenda ku apply HELB.
Okay.
Nakaa Nyeri. Imagine. Nakaa kwetu ni Nyeri. So like nilikuwa nimeenda kwa Huduma Center ya Nyeri ku apply HELB. So on my way back ndio tukameet na huyu msee. In fact tulimeet kwa matatu. So si akarusha mistari zake moja mbili, akanibamba nini nini, tukaanzia dating. So luckily enough huyu msee alikuwa tumetoka area moja but sikuwa tulikuwa tunajuana. Sasa tukaanza kudate, mapenzi ikashika
Sasa unajua kitu yenye inakaa funny hapo, unaenda kuapply HELB
na naapplywa
na una apply pia.
naapplywa. So like tukaanzanga tu mapenzi. Alafu hiyo time nilikuwa nimemaliza, ni venye tu nimemaliza form 4 hivi. So like shule nilikuwa ni mi nilitop, so wakanipea kazi kama pia teacher.
Oh, so
So like tukakuwa na uchali bado as na work huko. So like nilikuwanga namaliza kazi like kama saa 10. Kwetu nako ilikuwa distance, unashuka mlima then unapanda ingine, unatembea, ilikuwa mbali. But I had to sacrifice all juu nilikuwa nampenda. Honestly, nilikuwa na
So ulipenda haka kenye kali apply ukienda ku apply.
kalini apply.
Ile yako ni kali basi.
So like tukapush like nilikuwa namaliza kazi mapema hadi sikuwa nangoja like nilikuwa nafanya ka assistant la nini, ka assistant huko kwa lab. So ni mimi na prepare experiments, napeleka nini hizo tools kwa classes, vitu kaa hizo. So nilikuwa namaliza tu hivi. Hiyo time nilikuwa nakaziwa home. I can remember tulikuwa tunasumbuana na mama yangu juu ya kuchelewa. Nilikuwa napigwa na kesho naamkia kazi.
Haki mapenzi. So unapigwa bado uko kazi, alafu na huyu mwenye anakumake tu upigwe ni huyu mwenye tu mlikutana naye kwa gari ukienda apply.
Huyo tu mwenye tulikutana naye kwa gari. Like alikuwa ameniingia design hadi si feel hata nikichapo bado tu nilikuwa naenda tuna meet, tuna have fun and all shits za couples.
Na niulize, ulikuwa una date before mkutane na huyu jamaa ama ndiye alikuwa wa kwanza?
I think ni yeye alikuwa wa kwanza.
Yeye ndiye alikuwa wa kwanza.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza. So ni ile first true love, like uko so obsessed.
Oh yeah.
Hauoni like unaweza vunjwa, vitu kaa hizo.
So wewe ukaingia na karoho kote kazima.
Yote na miguu. Nilikuwa ndani. So like sikuwa na feel anything. Hiyo time hadi ndo tulianza kukosana na my mom cause ananiambia hivi lakini mi mwili yangu iko na joto hadi hakuna kitu nasikia. Like ananiambia hufai kuingia kwa nyumba sijui before 6, na ningeingia before 6 alikuwa ananitandika na kesho bado nitaamkia kazi. Na after kazi lazima nitashuka hiyo mlima, nipande hiyo ingine, nitembee na hiyo barabara niende nimuone alafu nirudi.
Oh, yeah. Lazima umuone. Umuone.
So sometimes nilikuwa nadanganya kuna practical au kuna kitu imetokea na nafaa kuwa shule.
Oi.
So at least hizo zilikuwa zinaniokoa. Sa watu wakanijuanga kwa area, nikaanza kuitwa malaya, oh, naonekana na wanaume.
Kai. So hiyo time ingine wako wanakujua hivyo.
Hakuwa anani so sasa unaona ni mimi nimeongoza, like wanajua dem ako na akili and whatever, lakini mapenzi na kufanya mjinga.
Mapenzi na so ulikuwa kafala fulani tu hata ukisikia.
Nilikuwa slave wa love kabisa. Ile tumesumbuana na my mom, ananiambia hivi sisikii, nachapwa sisikii. So like tukadate na huyu chali hadi mama yake akanijua, mama ya huyu chali.
We.
Alikuwa ananipenda, lakini before anijue, huyu kijana alikuwa ananipitishia chini ya maji, mamake hakuwa anajua like naendanga huko.
Huyo mama.
So tulikuwa tunapitia nyuma ya nyumba, tunaingia. Ni maisha tu, maisha.
Kwani huyo jamaa alikuwa anafanya kazi ama alikuwa tu?
Ah, alikuwa amesomea hii inaitwa interior design ya kupaka rangi.
Oh, yeah.
So kazi yake like iko ya kila siku, ni anaitwa na contract hivyo, kaa wiki moja akimaliza ni hivyo anakaa kwanza kwa nyumba.
We.
So like tukaendeleanga tu hivyo, mama yake akanijua. So kuka happen baba ya huyu kijana akakuwa mgonjwa. So like akakuwa alikuwa na kansa ya throat.
We.
So like nikasema lazima ni stand na yeye. Nika stand na yeye kila time per day alikuwa na pikipiki ya baba yake. So alikuwa anajua kudrive. So like tulikuwa tunaenda hosi, tunaenda tunaangalia baba yake, tunampea chakula juu hiyo hosi, msipoenda kuangalia mgonjwa hata kula. Hakuna facility like hiyo develop. Like kama mtaenda kumwangalia atakaa hivyo, hakuna mtu atampea chakula.
Atakaa hivyo.
And then juu alikuwa na cancer ya throat, like lazima angeblendiwa chakula.
Oh.
So like mnaenda mnafanya hizo stuff zote, mnarudi per day mara tatu.
Kai.
So most of the time alikuwa anaspendingi time yake hosi. So like ukiendanga tu hivyo, nikipata chance tunaenda tunamuona. Kama ni Saturday weekend, hadi mama yangu in fact sasa alikubalingi juu nilimsumbua.
Aliku
Nilimsumbua akaona ah, msichana ashakuwa mkubwa, acha afanye tu kenye anataka.
Acha aende kuona wazazi.
So hapo ndio sasa mama ya huyu kijana alianzanga kunipenda. Juu kila time tuko na yeye tunafika home. Hadi in fact tukilala na huyo kijana, mamake alikuwa anatu excuse like hakuwa na shida. So like tunaenda kwa room ya kijana tunalala, kisha asubuhi tunaamkia hosi.
We. Hiyo yote mapenzi.
Asubuhi.
Sasa hiyo ni miezi ngapi hivi?
Tulidate for 6 months.
Kai. 6 months ushajua kila kitu.
6 months tushajua kila kitu hadi baba yake akaanza kunijua, but hiyo time tukienda hosi like hakuwa anaweza kuongea, hakuwa anaweza kufanya anything. So tukienda tu tunampea chakula tunarudi. So siku moja babake akaniambia, si uolewe na huyu kijana wangu. Mi nikashinda sasa hizi ni gani?
Tena zime.
Nikasema si hivyo ndio kutahappen. Mi nilikuwa nimeona nisha hadi olewa na huyu kijana. So brothers wake wakanijua, like nika kwa wote wakanijuanga. So like ika happen kumbe huyu kijana like alikuwa ananicheat na mademu wengine wawili. Like sasa alikuwa before mimi alikuwa na demu mwingine, alikuwa anakaa like place analipa 200 kuenda 400 kuenda na kurudi. Alafu before huyo kulikuwa sana main wamedate for almost 1 2 years sahi.
So wewe
So mi nilikuwa wa mwisho, nilikuwa watatu sasa.
guy, wewe ni sim 3 sasa.
Sasa but huyu main ni kazini yangu, but si kazini ile wa karibu. Kuna venye tu lakini bado ni wetu.
Ile ya mizizi.
Si ile ya karibu but ni wetu. So but unaona huyu dem alikuwa shule, ni high schooler. So like hiyo time alikuwa shule, so hawakuwa na spend time na Yesu, unaona, so hapo singejuanga.
Main chick kama yuko, side chick ndio huyo.
Ndio hiyo sasa sikuwa najua all this time nimesacrifice na hadi tukienda hosi na huyu kijana, mimi tu na yeye ndio tulikuwa tunaenda, the two hawakuwa na hadi yeah, hawakuwa involved kwa anything. Na sidhani kama huyu mama ya huyu kijana anajua dem mwingine isipokuwa mimi. So like hiyo ikani breakingi heart yangu, like Nikafeelingi tu imecrash once, lakini bado sikuwa nasikia. Nilikuwa najua ananicheat na hao wawili, na yet bado nilikuwa nampenda.
Mm. Na ulijuaje?
Okay, nilianzanga kusikia story, but kuchunguza yeye mwenyewe ndo akakujanga akaniambia.
Mhm.
So kuna huyu demu wa kwanza tumedate naye 1.5, but excuse yenye alikuwa ananipea ananiambia huyu dem ni mtoto, tunaambiana nini naye, ni yeye ananita.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So chali akikwambia dem ndo anamtaka, so unasema we, kumbe niko na hot cake.
Anakutaka. Uko na hot cake.
Yeye ni kutakwa anatakwa.
Mhm.
So kukaendanga tu hivyo. Sasa nikamuulizanga like, yani tunaweza kaa na wewe this time unanicheat hivi vyote, mi sijakucheat, sijakufanyia shit, na like tu naona everything ikiwa normal.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ndo akaniambianga, oh, ni wewe tu napenda, asanti, tumetoka far.
Mhm.
So ikafikia place hadi babake akapassingi.
Oh, so the dad ali pass.
So hii time alipass. So tuliendanga kumuona hosi almost 2 months, ndio saa akanibreakianga news amepass.
Oh. Mm. Mm. Oi.
So ikabidi tu nimshikilie nikijuanga hata kaa ananicheat bado nilikuwa nampenda.
Mhm. Mm.
So I had to attend hizo disco matangas usiku.
Mhm.
Mamangu alikuwa ashanipeanga ruhusa, like I had to attend, naenda tunamkalisha, tunamcomfort, vitu kama hizo.
Mhm. Mm. Mhm.
So tuka lay babake and yeah. So kutoka hapo ndo akaanzanga madharau. So after sa the burial, like akaanzanga tu madharau, kuninyamazia, kuniongelesha vibaya.
Oh, after the burial. Mm.
So kuka happen nikafanyanga hivi, juu najua nilikuwa nimesikianga fununu ni chali wa mademu.
Mm. Mm. Nicheck.
Like anapenda akikuona tu lazima tuseme tu lazima tu atakuwa ni hiyo tension ya kukukatia.
Mm.
So nikafanyanga hivi, nikachukuanga account ya rafiki yangu,
Mm.
nikamchatingi kaa rafiki yangu, but yanajua vizuri ni rafiki yangu, but sasa nikamchat na yeye kaa udem.
Mhm. Mm.
So tukaanza kuongea sa, but nilikuwa namuuliza mostly mambo yangu, but ni account ya best yangu.
Mm. Mhm.
So nikamuuliza, uko sure unapenda Triza?
Mm.
Kaniambia Triza nimejaribu kumwambia niache, nimempeleka hadi Karatina kwa demu yangu, nikamuonesha huyu ndio demu yangu.
Woi.
Triza asikia niachi.
We. Mm.
Bado tu na chat najipea nguvu. So like
Si ulikuwa na roho mzuri basi.
na ni mimi na like nilikuwa tunataka kujua uchali ka tunaweza kuna hata kama ananicheat nione ka nani anapenda, like maybe ka naweza stick bado na yeye juu nilikuwa nimempenda.
Mhm. Mm. Mm.
So like nikamchatingi hivyo ndo akaniambia hata Triza nasikianga sijui alitoa ball, sijui anakuanga na ukimwi, mi hata siwezi kuwa na dem kama huyo.
Mm. Ah. Kagegegege.
Niko like oh my goodness.
So ali time yenye so hapo alibasi.
Hapo saa ndo alibant. Eh.
So alianza kusema uko na ukimwi, ulitoa ball.
Mm. Mm.
So hiyo time yenye mmekuwa mkikuwa na yeye hiyo yote, hakuwa anaona hiyo ukimwi.
Mm. Mm. Hakuwa anaona, but hiyo time sikuwa na nyama yenyewe ungesema niko na ukimwi.
Mm. Kwani ilikuwa kwa 1 GB?
Hiyo time nilikuwa skinny sana, nilikuwa mslim.
Mm.
But pia si ati alikuwa mnono asijione.
Okay.
Maybe so like yeah, akaanzanga kusema oh, but ni hawa tu wakiinfluensiwa na mabeste zao hivyo ndo itakuwa.
Mm. Mm.
For example, akuja ambiwe kumbe demu yako anakuanga na ukimwi, hiyo ndo atatake.
Okay. Mm.
Na hadi atakuja kukuuliza, ni ile tu atakuwa against you, uko na ukimwi, ulitoa mimba, we ni malaya.
Okay. Mm.
And I was like, oh my goodness.
Oh, yeah.
This dude.
For all that, for all those 6 months and then tunakwambia malaya, uko na ukimwi, ati hata alitoa mimba.
But kitu ilimuumanga ni alisikianga nilitoa ball na nikamwambia, so hao watu ndio una date ama ni mimi?
Mm. Mm.
So ni wao utaamini ama ni mimi utaamini?
Mhm.
So ndo akasemanga hapana, mi as long as nilisikia hakuna venye kila rumors inakuanga na ukweli yake.
Mm. Mhm.
Nikamwambia haina shida.
So ulitoa ball mkiwa mna date ama?
Sikutoa, ilikuwa tu
Ah, okay, hiyo duration yenye anasema eti alisikia eti umetoa ball.
Oh, sa alikuwa anaambiwa before tukue na yeye, like nilikuwa na date chali akanipea mimba nikatoa, but hakuna kitu kama hiyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Eh.
Oi. Oi. Na after that one now, this person venye tu maybe uliamua kuachana na yeye, amekutafuta?
Nakumbuka kuna time kulikuwa na prize giving.
Mhm. After ashabant.
Hapana, hapo hakuwa ameband. Hapo hakuwa ameband. Kulikuwa na prize giving.
Mhm.
Like Akanipigianga simu hiyo day nilikuwa na pesa.
Mm.
Akanipigianga simu akaniambia, "Babe, kuna stuff iko hapa, nitumie 2K."
Mm. Mm.
Nikamwambia, "Oh, 2K." Hiyo day nilikuwa obsessed.
Mm.
Lakini yeah, nikamtumianga.
Woi.
So like nikiweza compare vitu like nimemsaidia and whatever na vitu amenifanyia, uncomparable.
Mm. Oi, oi, oi. So hajai kutafuta tangu mwachane?
Oh, ashainitafuta. So venye nilijoiningi campus, tulikuwanga tunaongea vizuri, hatukuwa tumeachananga. Juu hata venye nilijua ananicheat, hata juu alikuwa anaongea story zangu ile day nilimtextingi kwa akaunti ya rafiki yangu. Bado tu alikujanga, men are still men, akakuja tu akaomba msamaha.
Mm. Akalia vibaya sana.
Akasim kidogo kidogo, nikaanguka tena. Tukarudi afresh. Hiyo time nilikuwa obsessed ile. Sasa hapo nilibana.
So hiyo wewe ulibant. Ulibant before ya bant.
But hiyo day sikuanga nimemwambia like ni mimi nilikutextingi na ile account. Like nilinyamazianga tu hiyo story. So akakujanga akaniambia, oh, I can remember there is a day nilikuwa natoka Nyeri tena. Like walikuwa wanakuja staff inaitwa Mugithi, night party ya Wakikuyu. So walikuwa kumbe walikuwa wanakuja kupatana na udem. Kuna dem sasa place alikuwa anaenda, alikuwa na dem huko. Na udem tunajuana na yeye, tulijuana, but sikuwa na ile roho ya kuwa against yeye. Like sioni kaa shida ni yeye, but tulikuwa tunajuana, tuna date chali moja.
Guy.
Eh.
So kati yako na yeye nani ndiye alikuwa main chick?
Yeye ndo alikuja before mimi, lakini yeye juu ni wa mbali, mi ndo nilikuwa na spend time mingi na uchali.
Sasa unajua hata kama ni wa mbali lazima tukuwe na main chick na side chick.
Main chick saa maybe yeye juu yeye alikuja before.
Oh. So wewe ni wa home, yule ni wa away.
But huyo hakuwa anajulikana home kwao. Ni mimi nilikuwa na, so tuseme nani ndo mimi?
Hapo.
Hakuna main chick, kuna ule main, ule mwenye alikuanga shule.
Hakuna main. Oh. Ay, but sharing is caring.
Eh.
Sharing is caring, man.
Ai, zingine au unaweza share bibi.
Yeah. Kushare.
Unaweza share dem yako, eh.
Sasa ina depend ni wapi tuko kwanza. Unajua kuna mahali kama anyway ni bro code.
Ai, lakini vitu zingine ziuma. So nilikuwa wapi?
Ulikuwa sasa si mlikuwa mmekorofishana kidogo nini nini?
Oh, eh, akakujanga. Oh, so nilikuwa nakwambia hiyo day alikujanga. Ilikuwa meet na huyu dem muende hiyo night party. But place nilikuwa natoka ilikuwa pia mi nipitie the same place juu sikuwa najua napatana na huyu dem. So ilikuwa tujienjoy hiyo day, but sikuwa najua mwingine pia anajua. So si mi nikafikanga hiyo place, nikapigianga huyo dem. Juu tulikuwanga tunaongea, I think nilifikanga hiyo place kitu saa 4 za usiku. So nikaona hakuna gari, hakuna kitu naweza fanya. So what I did, nikapigia huyo dem juu ni yeye najua huko. So dem akanielezea kwao, tukaenda tukakaa na yeye kwao. Sasa usiku anapigiwa naambiwa, "Uko wapi? Si unafaa kuwa ile night party fulani yenye pia mi nafaa kuenda na pia huyo chali anakuja." So huyu chali yangu mwenye ni wetu akanidanganya akanidanganya akuji hiyo night party, na mi najua vizuri marafiki wenye wanakuja nao wananiambia anakuja.
Mhm. Mwenye wenu sasa.
So si mi like ikabidi tu akubali tuko wawili na si wote ni wake.
Mhm. Mhm. Mm.
So akatukujianga kwa huyu dem, tukaendanga hiyo club, kulikuwa na hiyo night party.
Mhm. So mnakubali kushare?
Hatukukubali, ile una option. Huyu anapenda chali, na mimi pia nampenda, na chali pia anatupenda.
Na wewe? Lakini umesema wewe ni kutoka Nyeri.
So
Ah, tunaelewa.
Hatunanga ubaya.
Ah, mnanga nyinyi ni roho safi.
Ah, lakini
Shida ni ile tu kuna mahali mliwahi tukosea, kuna mahali tukisikia transformer mahali lakini transformer kung'olewa naye.
wapi? Hizo tunang'wanga.
Wait.
Wanang'wanga. Lakini usaidie tu Mnyeri atakupiga vibaya.
Guy.
Si ndio tunapiganga wanaume.
Ah, sasa hapa sina la kusema.
Ni ukweli, ni ukweli, but maybe hatujafikia hapo, acha tuone kama tutawapiga. So like sasa tukaenda hii club, kuna marafiki zake, kuna mimi na kuna huyu dem. So tukaanza kumuuliza, sasa tunataka utuambie ukweli. Ni huyu anabaki ama ni mimi? Hiyo day sijai kunywa pombe, I've never sijai kunywa pombe. Like sasa hiyo day wakanunuanga pombe. Nilikuwa tu nasikia kulia, nasikia kupiga nduru, hiyo kitu initoke like. Sasa huyu chali tukamkalishanga chini, tukamwambia ni sisi watatu. Haina haja uniwestie time na haina haja uwestie udem time, ndio ukijua vizuri either si mi unapenda ama huyu, ni utuambie ukweli nani anabaki, nani anaenda.
Akaambia hakuna, akatuambia hakuna, hakuna mtu anaenda na hakuna mtu anabaki.
Mhm. Okay.
Wewe ukisikia kujitoa toka, ukisikia kubaki, nani anataka kutoka?
We.
Hakuna.
So tubaki tu na ukumbuke bado kuna yule mwingine.
Tukabaki tu wawili na kuna huyo mwingine hajakuja.
Mm. So wawili mshaamua sharing is caring.
Like ilikuwa inauma though, but ikabidingi tu juu mi singemwacha, nilikuwa nimempenda.
Mm. Okay. Oh yeah.
Wazazi wake wananijua, vitu kama hizo.
Hata nakuhurumia hata mama yako. Sasa hata unajaribu kuangalia mama yako ashamjua, alafu mshaenda pate.
Haki. So hiyo day nilichukuanga tu glass hivi, hasira nikaiteremsha yote, hata sikutaka, hata sijui venye ilipita.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo day nikakuwa tu nimetulia, nilikuwa tu nalia.
Mm.
Yeah, hiyo day ikaishanga tu hivyo.
Okay, so afterwards what happened?
Afterwards sasa venye nilijoin after hiyo day,
As in maybe hiyo day kwanza venye tu
hiyo day tuliendanga tu home, tukaacha dem, hiyo dem kwao.
ukaenda na chali.
Alafu
Mhm. So after umejoin.
after sasa nimejoin campus, like huyo chali sikuwahi mcheat.
Mhm. Okay.
Totally sikuwahi mcheat, hadi yeye anajua, akiweza letwa hapa anaweza sema.
Najua watu wa Nyeri si hawachitingi, lakini ni transformer tu peke yake wanadilingi nayo.
Sikuwa ni wabaya sana. Huyo chali sikuwahi mcheat. So like nikakujanga campus, nikasema nitakuwa tu loyal hata kama yeye ni cheat and kuniongelelea vibaya, bado tu nampenda.
Mhm. Mm. Mm.
So what I did, nikikuja campus, like akakuwa ana communication inaanza kupotea potea, mara nionge hatuongei sana, vitu kama hizo.
Mm. Mhm. Mhm.
So akanipigianga simu akaniambia, "Mambo Triza, unajua nini? So mahali imefika, mimi nataka kukaa peke yangu."
Mhm.
Nikashindwa, kimungu wangu.
Tena ndio hiyo.
Tena asha ban. Hii ni ya pili.
Chaba.
Nikashindwa, kwani wanaume utakaaje?
Mm.
So ikabidingi tu nikubali.
Mm.
Tukaachananga tu hivyo, hatujaiongeleshana mpaka saa hii.
Kutoka hiyo time mpaka saa hii.
Ilibidingi tu nimnyamazie, though nilikuwa nakaa kaa naona namba yake. Sikia kupiga juu nimezoea kupiga.
Oi.
Ah, nikakubali.
Haukudelete.
Eh?
Hata ukidelete si ilikuwa kwa akili.
Ilikuwa kwa akili, ilikuwa ishaingia zake zote nilikuwa nazo.
Oi. Mm. Mpaka za mama yake.
Eh, lakini saa mamake ilibidi tu nimnyamazie juu nikiweza mpigia, like huyu kijana anaweza nitetesha, mbona unapigia mamangu, si ni tuliachana.
Mm. Lakini mama yake alikuwa anakupigia.
Eh, tulikuwa tunaongeanga na mama yake.
Na hiyo mama yake alijua the differences zenye mko nazo, maybe mshaachana.
I don't think so juu hatuongeangi, toka hiyo day hatujaiongea.
So hadi wale hamuongeangi sana.
Hatuongeangi.
Mm.
Eh, juu yeye alienda Nairobi, so hadi nikienda home huwa hatupatani hivyo.
Oh. We. Kuna watu wenye wanataka wanakuwatch huko nje.
Hivyo.
Naweza waambia nini? Naweza ambia nini ama tuache tu tubanti banti tu tukiendelea tukibanti.
Mi naweza tu ambia, like unaweza tu omba for the right partner.
Mm. Mm.
Like God huwa anasikia maombi. Mi for now tu nimekuwa nikiomba nikiambia Mungu, like zenye tu nimepitia they are ziko enough, sasa tu nipatie mtu wangu, cause hata baada ya hapo bado nilipenda nikiwa campus.
Mm. Mm. Mhm.
Ilikuwa tu shit. Like unapenda na roho yako yote, unapeana everything, but what you receive totally different compared to what you give.
Mm. Mm. What you give.
So just pray to God for the right partner.
Mhm. We, maombi.
Maombi muhimu.
Lakini shida ni we mwenye unaomba upaje? So before you pray, assess yourself. Ndio unaweza omba Mungu nipe mwenye ananifaa, akupe kurutu kama wewe, si ndio?
Maombi muhimu. Eh, but vitu zingine tu kama ilikuwa ihappen na kupatie mtu mwenye ni temporary kwa life yako, atakuja tu ndio at least utoke na hizo lessons, ukuwe tough kwa life.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Eh.
That is great. What a wonderful story. So we want to hear from the audience now, the viewers. Comment. Bwana msiwache hivyo. Comment that section, that comment section. At least we know that we have feedbacks from you. And then maybe if you have a story you want to share, you can also reach me. Unaweza nitafuta, nitaweka namba yangu hapo, unaweza nipigia. At least we have an interactive sessions and then we share a lot. We can inspire, even though sometimes wanasema experience is the best teacher. Don't wait to experience, just learn. Thank you, and